Waketi. Wanakamati sogee karibu na viti vya maharusi. Sasa mbele yenu hawa ndio wanakamati ambao walikuwa wanasimamia ile michango yetu tulikuwa tunachanga, wakasimamia tukio zima mpaka leo unaona wametuleta kwenye ukumbi huu wa kisasa kabisa full AC. Ni kazi kubwa ambayo walifanya watu hao. Tuwashangilie tena kwa makofi na vigelegele namna hiyo. Mnaona vinywaji kata mti panda mti, mnaona mziki mzito, mziki jana MC Rich Black, ni kazi ya wanakamati hao. Tuwashangilie tena kwa makofi na vigelegele. Safi kabisa. Basi kwa maneno hayo sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati aje kusema yafuatayo. Ya kwanza atawakaribisha wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, mjisikie mpo kwenye shughuli yetu, shughuli nzuri, shughuli ya kupendeza kabisa. Kazi ya pili atatambulisha kamati zake kwa magrupu, kwa maana tuko nyuma ya muda. Na mwisho kabisa atataja zawadi walioandalia maharusi wetu kama Mungu alivyowabariki. Mwenyekiti, karibu sana. Asante. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Kwa niaba yenu na kwa niaba yangu binafsi, naomba niwakaribishe, karibuni sana. Yale na mbele yenu ndio kamati itawatambulisha kwa magrupu na watu wengine specific. Katibu pungie, mweka hazina wapungie, mwenyekiti na makamu fungeni kwa pamoja, katibu aliyebakia funga, anashughulika kule kavaa kama mimi. Kamati ya chakula naomba nyoshe mkono. Kamati ya vinywaji tafadhali. Kamati ya usafiri tafadhali. Kamati ya mapokezi tafadhali. Kamati ya mapambo na burudani. Asanteni sana. Kijana wetu tumemwandalia ile ya kukaa kwenye meza watu mnakula inaitwa kwa Kiingereza dining table. Sasa sababu hatuwezi kuibeba kuja mpaka huku, watakapokuwa wametoka honeymoon basi tutawakaribisha waje waichukue. Asanteni sana.
Asante sana. Basi Patron, naomba uje uchukue keki wakabidhi maharusi. Keki ziko mbili, moja tuje, ziko mbili, moja ni kwa ajili ya mwenyekiti yeye mwenyewe, ya pili ni kwa ajili ya kamati nzima. Kwa hiyo zote, moja umkabidhi bibi harusi, nyingine umkabidhi bwana harusi. Safi kabisa, maharusi tusimame sasa. Safi kabisa. Safi namna hiyo. Basi mwenyekiti, naomba usogee pale, bwana harusi atakukabidhi keki ya kwanza kwa niaba ya wanakamati wote. Utaipokea, alafu utawakabidhi wanakamati, wao watainyanyua juu kidogo namna hiyo. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Wakabidhi wanakamati sasa. Nyanyua juu wanakamati wote. Wanakamati wote, kila mtu aguse. Safi kabisa. Mwenyekiti utarudi tena, bibi harusi sasa atakukabidhi keki hiyo. Hiyo ni yako wewe kama mwenyekiti. Wanasema asante kwa kusimamia tukio zima mpaka wamefika hapa DJ. Safi kabisa, inapendeza namna hiyo. Basi moja kwa moja sasa, wanakamati pamoja na mwenyekiti wenu, naomba niwaruhusu na